Kanisa la Reality of Christ chini ya uongozi wa Mchungaji Sunbella Kyando linakukaribisha katika ibada zake mbalimbali kama ifuatavyo. Siku ya Jumapili, ibada ni kuanzia saa 3 kamili. Mahali ni Dar es Salaam, Sinza Mori, mkabala na ofisi za TAMWA.
Kuna watu wengine shetani anapowabania ni padogo tu, anaruhusu tu mawazo ya biashara. Kila baada ya miezi mitatu anaanzisha biashara mpya. Ile aliyoifunga kumbuke hata aliifungaje.
Kwa wakazi wa Arusha, ibada hufanyika kila Jumanne katika eneo la Njiro kwenye ukumbi wa Life Fitness Hall karibu na General Tyre. Muda ni kuanzia saa 10 jioni. Ibada za ukombozi na neno la Mungu hufanyika kila Jumatano kwa wakazi wa Dodoma na Dar es Salaam kuanzia saa 11 jioni. Kwa Dodoma, ibada inafanyika katika ukumbi wa Diamama, na kila Ijumaa mtumishi huombea mtu mmoja mmoja katika kanisa la Reality of Christ Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0657 173322. The Reality of Christ Church, where strangers become family.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa leo nitazungumza kwa habari ya sehemu zote mbili, ndoto na maono, na nitakuelewesha tofauti zake, alafu nitakuonyesha namna ambavyo adui anaweza akatumia kufanya uvamizi kwenye haya maeneo. Kuna ndoto, lakini pia kuna maono ya usiku, na hivi vyote huwa vinatokea mtu akiwa amelala, na kwa sababu watu wengine huwa hawafahamu chochote ambacho kinamtokea akiwa amelala, huwa wanakiita ndoto. Utatofautishaje pindi unapoamka kwamba hii ni ndoto au haya ni maono ya usiku? Mara nyingi, kama sio mara zote, mtu anapoota ndoto, ndoto nyingi huwa zinakuwa na mafumbo. Kwa mara nyingi ndoto huwa haziji moja kwa moja. Na mfano mzuri wa kibibilia ni kwa habari ya Yusufu na alivyotafsiri ndoto ile aliyoota Farao. Ndoto ilikuwa inahusu miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya chakula. Lakini ukiangalia ile ndoto namna ambavyo ilikuja, it was different. Aliota ng'ombe wanene 7 na ng'ombe wembamba 7. Kwa hiyo ukiangalia, ukiamka, unaweza ukafikiri labda Mungu anakuita kuwa mfugaji. Maono ya usiku yanakujaga na ujumbe wa moja kwa moja. Yakitokea tu ukiamka, yanakuwa yamebeba ujumbe wa moja kwa moja. Nataka nikupe mfano wa kibibilia. Mathayo mlango wa 2, some ule mstari wa 13.
Ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Ukianza kusoma tu, ni malaika alimtokea. Mwandishi anasema katika ndoto, kwa sababu Yusufu alikuwa amelala. Lakini kilichotokea, maana yake Yusufu aliona tukio katika ulimwengu wa roho kwa macho ya kiroho, sio macho ya kimwili, kwa sababu ilikuwa ni usiku na alikuwa amelala. Kwa hiyo spirit yake ilipata access ya kuona yule malaika, ikasikia. Lakini alipoamka akagundua alikuwa amelala, na mwandishi akaisema kwamba ilikuwa ni ndoto. Kwa hiyo kilichotokea, roho yako ilipata access, ilipata nafasi ya kuona linalotokea katika ulimwengu wa roho, ila kwa sababu ulikuwa umelala. Maana yake kumbe katika ulimwengu wa roho spirit yako iliparticipate kwenye hilo tukio. Ndio maana mtu anayeota analishwa chakula usiku, akishtuka hajisikii ameshiba. Lakini akilishwa chakula kwenye maono ya usiku, unaweza ukaamka ukakuta mikono inanukia pilau. Kwa chochote ambacho kinakuwa halisi sana kwako na kinakuelewesha maana nzima ya kile ulichokiota, manake hiyo sio ndoto, hayo ni maono ya usiku. Kitabu cha Zakaria mlango wa 10 mstari wa pili.
Kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili, nao wauguzi wameona uongo, nao wameleta habari za ndoto za uongo, wafariji bure. Kwa sababu hiyo waenda zao kama kondoo, wateswa kwa sababu hapana mchungaji.
Kwa hiyo huyu mwandishi Zakaria ambaye alikuwa nabii anazungumza, anasema hawa watu kuna kitu kweli kimetokea usiku, wameona wakiwa wamelala, kuna vitu ambavyo wameviona, na baada ya kuviona hawakukaa kimya. Anasema nao wameleta habari za ndoto za uongo. Kwa baada ya kuona hizo ndoto, wakachukua kile walichokiona wakakipeleka kwa watu. Maana yake kiuhalisia hawa watu walilala, walivolala wakaota ndoto. Walivyoota ndoto wakaitafsiri ndoto, wakapeleka ujumbe. Mwandishi kinachomkera ni aina ya ujumbe wa uongo. Hakanushi kwamba hawa watu waliota. Kuna kitu nataka unielewe. Shida sio kuota, kwa sababu hata ukiota kitu kizuri, kama sosi yake sio Mungu, hata ujumbe wa kile kitu unachokipeleka hautakuwa Mungu. Na ndoto yoyote inayokuja ikiwa na sosi ya nguvu za giza, ambayo chanzo chake ni nguvu za giza, profesi yoyote ambayo chanzo chake ni nguvu za giza, anayeileta kwa yule mtu, kwa mfano ni ndoto, ile roho ambayo inamuonyesha ile ndoto, yule mtu akishaota ile ndoto waga inakaa pembeni. Kwenye Biblia tuliposoma, huyu jamaa analalamika, anamwambia sikilizeni, kuna ujumbe mmeutoa, sina shaka kwamba mmetoa kweli, mmeota au hamjaota, najua mmeota, lakini aliyewaonyesha hiyo ndoto sosi yake huyo sio Mungu. Na kwa sababu sio Mungu, hata huo ujumbe sio ujumbe sahihi. Ukianza kuelewa hivi vitu, wewe mwenyewe unakuwa makini kupokea ndoto, lakini sio tu unakuwa makini kupokea ndoto, unakuwa makini kumwelezea mtu ndoto uliyemuota. Yeremia mlango wa 23 mstari wa 25 mpaka 27.
Nimesikia waliosema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu.
Nataka unisikilize kabla tujaendelea. Soma tena kwa kipengele tu.
Nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu,
Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimesikia walioyasema manabii. Yeremia ni nabii, ana recognize kwamba hawa watu wako kwenye ofisi ya kinabii, ni manabii. Kwa hiyo wana uwezo wa kuona na wana uwezo wa kusikia. Na nitakufundisha kitu kizuri sana ambacho kitakusaidia sana endapo unafuatilia hizi prophetic ministry, itakusaidia sana kwenye kudiscern. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, endelea.
wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania ya kuwa watasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao, wanazomhadithia kila mtu jirani yake, kama vile baba zao walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Baali.
Ukimsoma Yeremia anazungumza kwa watu ambao walikuwa ni manabii, lakini Mungu anasema kwamba hawa watu wanatabiri uongo. Sio kwamba hawajaota ndoto, sio kwamba hawajaona maono, lakini kinachomkasirisha Mungu anasema mimi sikuwatuma. Manake Mungu anasema hivi, chanzo cha hayo maono na chanzo cha hizo ndoto sio. Hakanushi wako kwenye ofisi ya kinabii, hakanushi kwamba wataota ndoto, hakanushi wana profesai, ila anachokiongelea hapa anasema mimi sikuwatuma wala mimi sikuwapa hiyo amri.
Maana kwa lugha rahisi Mungu anasema nisikilizeni, hao watu prophecy wanazozitoa, ndoto wanazoziona na maono ambao wanayaona, hayo maono inawezekana kweli wameiona kwa sababu ni manabii. Lakini kitu kimoja ambacho nataka kuwashua Yeremia ni kwamba chanzo cha hizo ndoto na chanzo cha hayo maono sio, manake chanzo kilicholeta ndoto kinafuatilia ile ndoto. Chanzo kilicholeta yale maono kinafuatilia yale maono. Sasa Mungu anawaalati watu, anawaambia sikilizeni, hamtakiwi kupokea hivyo vitu, kwa sababu mkipokea hivyo vitu kile chanzo kitakuja kitawafaa. Kumbe kuna uwezekano mtu akawa kwenye ofisi sahihi, lakini bado kama hajakuwa akapitisha vitu visivyo sahihi. Ndio maana sio tu uwezo wa kuona, sio tu uwezo wa kusikia, ila maturity kwenye hiyo ofisi. Katikati ya disciples zangu kuna watu ambao wako kwenye hiyo ofisi, lakini utaona sija allow wa prophesy public. Kwa nini? Kwa sababu kuna level of maturity bado naitafuta kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna namna lazima wakae, kuna namna wajifunze, kuna namna waelewe symbols, kuna namna wawe na uhakika, kuna namna mpaka Mungu atakaposema allow them. Tutawapa mic, watakuwa na prophetic service. Ndio maana assurance tulionayo ya wewe jana haitubebi kukuamini tena leo. Leo pia tutakupambanua kwa neno la Mungu. Utakapofanya kesho kisicho cha kimungu, tutabakia na kipimo hicho hicho cha neno la kimungu kwamba ulichokifanya is not biblical na hatukichukui kwa sababu kinaenda kinyume na katiba ya Mungu. Mungu analiangalia neno lake, lakini ulichokisema, ulichokifanya kinaenda kinyume. Kwa sisi hichi hapa hatukichukui. Ndoto yoyote inayokuletea hofu, hiyo ndoto haitokani na Mungu, na nitakuelezea vizuri. Hata Mungu akikuletea ndoto inayohusiana na ajali, ukishtuka utapata confidence ya kuvunja ajali. Ukiona ndoto inakuletea, umeota ndoto umepata ajali, na baada ya kushtuka unasema hey, mi basi tena. Hawezi hata kuinuka na kuweza kupambana na hicho kitu. Maana yake hiyo ndoto asili yake sio. Sasa tujiulize, tumepokea ndoto ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari kufanya maamuzi yanayohusiana na maisha based on one dream. Usifanye maamuzi makubwa yanayohusiana na maisha yako kwa sababu ya ndoto. Kama Mungu anakuita, Mungu atakuita hata mara 6 mpaka usikie. Simama pole. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya neema yako ya neno la Mungu. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya ufunuo ambao unatupa. Asante kwa sababu unazungumza vitu ambavyo vinatusaidia kwenye maisha yetu ya kila siku. Mungu, tunajikabidhi kwako. Jambo moja ambalo tunalitamani, chochote ambacho kiliwahi kupita kwenye haya malango, chochote ambacho kiliwahi kupita kwenye haya malango, Roho Mtakatifu ukatufungue, eza kwa kutokujua, maana wengine tumetumika bila kufahamu kwamba tunatumika. Wengine tumetumika bila kufahamu kwamba tumetumika, lakini Bwana ukatuwezeshe tukachomoke, ili chochote kinachopita au kinachoingia ndani yetu kiwe kinatokana na Mungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini, wote tuseme amen.
Kanisa la Reality of Christ chini ya uongozi wa Mchungaji Sunbella Kyando linakukaribisha katika ibada zake mbalimbali kama ifuatavyo. Siku ya Jumapili, ibada ni kuanzia saa 3 kamili. Mahali ni Dar es Salaam, Sinza Mori, mkabala na ofisi za TAMWA.
Kuna watu wengine shetani anapowabania ni padogo tu, anaruhusu tu mawazo ya biashara. Kila baada ya miezi 3 anaanzisha biashara mpya. Ile aliyoifunga kumbuka hata aliifungaje.
Kwa wakazi wa Arusha, ibada hufanyika kila Jumanne katika eneo la Njiro kwenye ukumbi wa Life Fitness Hall karibu na General Tyre. Muda ni kuanzia saa 10 jioni. Ibada za ukombozi na neno la Mungu hufanyika kila Jumatano kwa wakazi wa Dodoma na Dar es Salaam kuanzia saa 11 jioni. Kwa Dodoma, ibada inafanyika katika ukumbi wa Diamama, na kila Ijumaa mtumishi huombea mtu mmoja mmoja katika kanisa la Reality of Christ Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0657 173322. The Reality of Christ Church, where strangers become family.